Fahamu kwamba tarehe 10 tunauendea mchezo wetu wa kwanza wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ndio kuna namna ukishafika hatua hizo, yani ukiwa unazungumza yani unaonaje yani. Ngoja nirudie. Tarehe 10 mwezi wa 5 Young Africa tunakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kuna raha hiyo. Yaani hauna haraka sababu ya nusu fainali, unatulia hivi. Unaelewa? Vitu vya nusu fainali hivyo. Kwa hiyo huu utakuwa mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani. Mchezo wetu wa pili ni tarehe 17 mwezi wa 5 utapigwa kwa Madiba, Afrika Kusini. Tarehe 10 nyumbani, tarehe 17 inshallah tunacheza ugenini. Hapa sasa tuelewane vizuri ndugu zangu. Sisi Young Africans, hii ndiyo mara yetu ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kufika hatua ya nusu fainali ya CAF. Ni jambo ambalo limetokea kwenye kizazi hichi ambacho mimi nakiita ni kizazi cha dhahabu. Unajua si kwamba huko nyuma Yanga ilikuwa haina watu, Yanga ilikuwa ina watu, ina struggle kutafuta hii nafasi. Lakini kipindi hichi Mwenyezi Mungu amekichagua maalum kutupia sisi hiyo baraka ya kuiona timu yetu kwenye hatua ya nusu fainali. Na kwa mtu ambaye labda ni mgeni wa mpira, nusu fainali maana yake timu nne tu za mwisho kwenye hayo mashindano. Kwa sisi Mwenyezi Mungu ametugia baraka, tumeingia hatua ya nusu fainali. Najua kupokea message nyingi sana kwa watu wanasema tiketi sasa zianze kuuzwa mapema. Jana mashabiki wa Yanga wamejaa pale, bonge moja la vibe. Kwani mapema. Maana yake ni kwamba hii ni experience ambayo kila mtu anataka aishuhudie. Na pengine hii sio kwa Yanga peke yao, Watanzania pia ambao hawajawahi kuona mechi za semi final za CAF. Kwa hiyo ni experience ambayo kila mtu anaitamani. Tukasema mchezo nyumbani tarehe 10, tunaamini kabisa mashabiki wetu wa Young Africans Tanzania hii na nchi za jirani, sababu sisi tunawakilisha East and Central Africa, kwa maana yake mashabiki waliokuwa Kenya, Burundi, Uganda, sio Kongo watakuja Benjamin Mkapa kupata ladha ya semi final. Lakini tuna mchezo wetu tarehe 7 ugenini South Africa kwa Madiba, ambao mchezo huu ukijumlisha na matokeo ya nyumbani tutakuwa tumequalify kwenda final. Sasa hii experience ya semi final hii experience hii ya semi final hii, ndugu zanguni, kama Young Africans tumetengeneza, kwa kizungu ni opportunity, kwa Kiswahili ni fursa ya mashabiki wetu kusafiri na Young Africans kwenda Afrika Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano kwa Madiba, mchezo wa nusu fainali ya CAF, mchezo wa marudiano kwa Mkapa tutakwenda ili mchezo wa marudiano, hiyo experience ambayo utaipata kusafiri kutoka nchini mwako. Na hiyo kusafiri unasafiri pamoja na timu ujue. Yaani unasafiri pamoja na wachezaji wako ambao pengine unawaona kwa mbali tu pale Benjamin Mkapa. Utasafiri nao pamoja hapa, ndege moja, Mayele hapa, we hapa. Ni mwendo wa kutetema tu huko. Angani. Sio Mtwara she, angani Madiba. Huko. Aziz Ki hapa, wewe hapa. Mwamnyeto hapa, wewe hapa. Hiyo ni experience ambayo naamini kila shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu anaitamani kuipata kutoka kwa timu yake. Na sisi Young Africans, timu ya wananchi, tukasema tutengeneze hii fursa kwa mashabiki wetu kusafiri pamoja na timu yao kwenda pamoja. Itakapolala Yanga na umelala. Yaani tunafikia hoteli ya hadhi nyota 5 na wewe utalala hapo hapo. Atakachokula Engineer Hersi na wewe una kila hicho hicho. Ukienda kwenye swimming nikatupa na wewe unakuja. Bwana afisa habari ka dive na mimi na nusu finali ya CAF. Kila ambacho wewe unakisoma umemtandao umefanyaje, siku hiyo utakipractice hivi na timu yako.
Sio, mnaelewa ndugu zangu waandishi wa habari? Yaani unakuwa shabiki wa Yanga, umesubiri miaka na miaka timu yako iende nusu fainali ya CAF. Alafu inafika moment timu ina qualify, timu inakutengenezea opportunity usafiri nayo. Na hapo nimezungumzia kuswim, naona NASA anaangalia. Kula pia, takachokula nao nakula. Unajua hoteli za 5 stars haupakuliwi, unapakua. Sababu ni buffet. Unaelewa? Na sheria ya buffet hautakiwi kufakamia. Rule namba 1 ya buffet, unapita kwanza, unapanga line up yako. Unaelewa? Ukiwa unafakamia maana yake utajaza sambusa 4, miogo mitatu, maboga, umeshashiba. Huku mbele tena kwenye kuku huwezi. Kwa hiyo una pass, pap, unapata line up. Okay, nikirudi naanza na kuku paja, nakuja kwenye mshikaki pale, unakuwa na line up. Kwa hiyo hiyo experience jamani, Young Africans chini ya uongozi huu bora kabisa kwenye historia ya klabu hii, Rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa ni viongozi bora kuwahi kutokea kwenye klabu hii. Na katika vitu Young Africans tulipatia sisi wanachama ni siku tuliopiga kura kumweka madarakani Engineer Hersi Said, tuliopiga kura kumchagua Arafat Haji kuwa makamu wa rais, na tukapiga kura kuchagua wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa watu wametuheshimisha, wametupa kile ambacho tulikuwa tunakitafuta kwa miaka yote, lakini wakasema tusiishie hapo, tuchukue pia na mashabiki wetu twende nao kwa Madiba wakafurahie hii experience ya semi final. Si jambo dogo ndugu zangu, haitokei, ni mara chache inatokea kwenye maisha yetu. Sasa uongozi ukaandaa hiyo opportunity, lakini Yanga ina mashabiki karibia milioni 30 nchi hii, wengi kweli kweli. Tukichukuana wote tukaenda kwa Madiba, maana yake tena ile nchi sio Madiba, ile nchi ni Jamhuri ya Yanga. Kwa maana yake hatuwezi kwenda wote. Kwa hiyo tukatengeneza fursa ambayo watu watashindana kupata hizo nafasi za kwenda. Unaelewa? Tumetengeneza fursa ambayo watu watashindana kupata nafasi ya kwenda kwa Madiba. Na ndio slogan yetu inasema, twenzetu kwa Madiba. Uongozi wa Young Africa tunataka kuchukua mashabiki 10 wa Yanga kuongozana nao kwenye safari hii kwenda kwa Madiba. 10 ambao hawa watakuwa mabalozi wa mashabiki wetu ambao watabakia hapa. Hawa watapata lifetime experience ya mpira wa miguu na akiwa na klabu yao. Unaamka asubuhi airport kwa Madiba, training, unarudi, umekula, swimming, unarudi kulala, kesho unaenda kwenye mechi. Si jambo dogo jamani. Hii ni lifetime experience ambayo viongozi wetu hawa wametupa kama zawadi sisi mashabiki wa Young Africans. Sasa hiyo opportunity unaipata vipi? Hiyo opportunity ya hawa watu 10 ambao watasafiri na Young Africans kuelekea kwa Madiba, unaipata vipi hiyo fursa? Tumeandaa namna ya watu kushiriki tupate hao watu 10. Sasa simuona hapa chini hapa, twenzetu kwa Madiba, cheza zaidi, shinda zaidi. Cheza zaidi, shinda zaidi, twenzetu kwa Madiba. Tumeandaa opportunity ya watu kushiriki kuitafuta hiyo fursa ya kwenda kwa Madiba. Na hiyo opportunity ndugu zanguni, unachukua simu yako. Mfano sasa hivi unachukua simu yako hapa. Mtandao wowote wa simu, mtandao wowote wa simu, wowote wa simu. Unachukua simu yako sasa hivi. Unaenda kafu harusi ya nusu finali. Nafuatiliwa saizi live na kafu. Kafu anifuatilia. Afisa habari ukiwa nusu finali unafuatiliwa na kafu. Unakuja kwenye press mtu anaweka muziki tena singeli. Sasa ndugu zanguni, mtakoma. Chukua simu yako sasa hivi, mshabiki na mwanachama Yanga Africa, nisikilize kwa makini. Hii ni fursa ni watu 10 tu kuipata, kusafiri na timu kuelekea Afrika Kusini kushuhudia mchezo wa Young Africans. Chukua simu yako sasa hivi, Zingatia. Ili uweze kusafiri na hii safari ambayo hesabu zake zinafika zaidi ya dola 2000. Yaani hiyo package nzima ya safari kutoka hapa Dar es Salaam ufike kule ulale urudi ni zaidi ya dola 2000. Lakini wewe uweze kuipata hii opportunity, Young Africa inataka wewe ushiriki kwa shilingi 2000 tu. Unaelewa? Shilingi ngapi? Lakini upate opportunity unafanyaje? Unacheza zaidi ili uweze kushinda. Vitu vya kuzingatia. Namba ya kampuni. Ukifika pale kwenye manjia malipo pale, ukifika namba 4 pale. Sasa hivi, yani wewe kamata simu yako sasa hivi. Nikupe utaratibu mzuri ulionyooka hapa kama rula. Mtandao wako wa simu unakwenda kwenye ile menu yoyote ya kifedha, yoyote mtandao wako wa simu, menu yoyote ya kifedha. Unachagua kwenye lipa pale, lipa pale. Mtu anajua pale lipa namba 4, si wengine namba 5 pale. Kila mtu anajua. Ukishafika pale unaweka namba ya kampuni. Hiyo namba ya kampuni muikaili vizuri hapa ndugu zangu waandishi wa habari, ili wanachama na mashabiki wa Young Africans wajue. Namba ya kampuni ni 553111. Narudia ndugu zangu, jambo ni kubwa hili. Watu wanakwenda kwa Madiba kupata experience ya semi final. Unakwenda kwenye mtandao wako wa simu, hatua namba 1, namba ya kampuni. Ukishaweka hiyo namba ya kampuni hiyo, itakuwa uweke kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga. Kumbukumbu Yanga unaandika neno Yanga au unatumia namba 111. Na hapa namba nirudie. Ukishavuka hatua ya kuweka namba ya kampuni ile 553111, hatua inayofuatia utaulizwa kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba unaandika neno Yanga. Unaandika Yanga au 111. Ukivuka hatua hiyo unaweka kiasi. Kiasi ni shilingi ngapi? 2000. Kiasi ni shilingi 2000. Ukishatia 2000 unaweka namba yako ya siri, unabonyeza moja kuthibitisha. Ujumbe kutoka Young Africa utarudi kwenye simu yako kwamba wewe umeingia kwenye draw ya kugombea fursa ya kwenda kwa Madiba. Unaelewa sasa eh? Baada ya kufuata hizo process, utatumia ujumbe kutoka Young Africans kwamba ndugu yetu umeingia kwenye draw ya kugombea fursa ya kwenda kwa Madiba. Sasa hii draw ndugu zanguni itakuwa inaruka live. Hatuna kona kona. Nataka kila Mtanzania popote alipo, kila shabiki wa Yanga popote alipo, una fursa ya kucheza kuweza kwenda kwa Madiba. Hii draw itakuwa inaruka live Azam TV na inaanza kuruka kesho saa 3:30 usiku Azam Sports 1 live. Baada ya kipindi cha mshike mshike, Yanga Africa tunakuja pale kutoa tiketi kwa mshindi wetu ambaye anakwenda kwa Madiba. Kwa hiyo ni kwa mimi mashabiki wa Young Africans, muda ndio huu ndugu yangu. Kuanzia sasa hivi hapo ulipo, hapo unaponisikiliza afisa habari wa semi final hapa sasa hivi, wahi chukua simu yako. Na tumwambia the more unacheza zaidi ndio unajenga opportunity karibu zaidi ya kupata hiyo ticket. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi wewe anza kucheza, utapokea message yako ya kukwambia umeingia kwenye draw ya kuelekea kwa Madiba. Draw hii itakuwa live Azam TV, nimwambia baada ya program Mshike Mshike saa 3:30 tutakuwa tunaonyesha pale live. Lakini hatakuwa na mshindi mmoja kwa siku hiyo. Kuna mmoja anapata ticket ya kusafiri, lakini tutakuwa na washindi wengine ambao watapata TV kutoka kwenye kampuni bora kabisa ya kielektroniki, TV ya Haya. Kuna washindi watapata friji kubwa la kisasa kutoka Haya. Kwa kila siku, yani kuanzia sasa hivi unavyoanza kucheza, kila siku kuanzia kesho tunatangaza mshindi. Lakini zile siku mbili za mwisho, tarehe 8 na tarehe 9, natangaza washindi wawili. Tarehe 8 wawili, tarehe 9 wawili. Kwa nini tumefanya mapema? Kwa sababu ndugu zanguni, hapa kuna process za kusafiri. Hii ni safari.
Huenda kuna mwanachama yeye yuko zake labda huko Tabora huko, amecheza bana, katia 2000 yake, katia 2000 yake, katia 2000 yake, kacheza sana, kabahatika, Mwenyezi Mungu kamsaidia, kapata hiyo nafasi, lakini hana passport. Unaona bwana, hana passport na hajui taratibu. Sisi kama klabu ya wananchi tunataka tumsaidie huyu mwanachama kutoka hatua namba 1. Yaani wewe ukishinda tu wewe unakuwa mali yetu sasa kwenye safari. Tutakusaidia kupata taratibu za kusafiri zote, accommodation zetu kutoka huko ulipo kuja Dar es Salaam, tutakusaidia klabu. Safari kutoka hapa tutakupa kwanza, yaani ukishinda ile ticket unapewa pia merchandise za club, jezi, tracksuit na begi, ili ukipanda kwenye ndege ukiposti picha huko Tabora wanajua huko mwananchi huyu anakwenda kwa Madiba. Ukiposti picha pap, watu wanajua. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, hii ni fursa adhimu imekuja mbele yetu, ni fursa adhimu, fursa ya kipekee, tuitumie kwa ajili ya kutafuta hizi nafasi za kusafiri na timu kwenda kwenye hatua nusu fainali. Naomba niwakumbushe tena namna ya kucheza kwenye semi final ukiwa na klabu yako, na sio semi final ya Mtwara, semi final ya Madiba, ulishiriki na klabu yako. Mashabiki wa Young Africans, narudia tena, the more unacheza ndo the more opportunity yako ya kukaribia kupata ticket inakaribia. Kumbukumbu namba ni 553111. Hiyo namba ya kampuni. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au 111. Fanya hivyo sasa hivi mwananchi, kuanzia kesho saa 3:30 Azam TV live, baada ya Mshike Mshike tunakuja kutangaza mshindi wetu wa kwanza alijishindia ticket, na hiyo tangaza pia mshindi ambaye amepata television kutoka Haya, lakini pia mshindi aliyepata fridge kutoka Haya. Ndugu zangu nyumbani, hamruhusiwi kushiriki. Kiona wewe una kamwe, kanuni hazitaki, sheria hazitaki. Maana namjua mzee wangu. Mzee wangu anaweza kasikiliza saa hizi hapa, ngoja nisafiri na mtoto. Wewe ndio wapi mzee na ulikuwa kolo? Mzee alichagua kuwa kolo. Achukue basi aende Mtwara. Hii hairuhusiwi. Na hii bwana, sheria tamu kweli. Yaani kwenye familia na kwa peke yangu. Unajua kwenye familia hamna kitu kizuri kama ile usome zaidi kuliko wenzako. Vikao familia vikija wakiwa wanabishana jambo, wewe usiongee, kuwa wa mwisho, tulia tu. Wanashauriana, alafu utasikia, kwani Ali wewe unasemaje wewe? Pale sasa ndo raha ya kuwa. Kwa hiyo sasa hivi mfano nyumbani nikirudi, wakuwa wajadili mambo ya mpira, mimi wewe sichangii, nasubiri. Baba wewe unasemaje? Hii kama nilionaga mali mwendaga na Yanga Bamako. Kwa hiyo na wewe sasa unaichukua hiyo experience kwenye vikao familia washiriki na wewe. Afrika Kusini kwa Madiba hii, nusu finali. Tuliona kama hii. Raha hiyo unaipata hiyo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga Africa, jamani, kuanzia sasa hivi fursa hii imefunguliwa live. Shiriki kuanzia sasa hivi, ujiwekee nafasi ya kusafiri na Young Africans kwenda kwa Madiba. Ndugu zangu waandishi wa habari, nawashukuru sana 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 kwa mwitikio wenu mliokuja hapa, na naamini leo mmeweka historia na nyie. Mmekuwa waandishi wa habari wa kwanza kuja ukava timu ya nusu fainali ikiwa inazungumza, na haya ni mazungumzo ya nusu, uyapate kokote pale. Haya, utatengeneza fursa kwenda Mtwara. Lazima uwe Yanga, uje Yanga uone mambo ya fursa kwenda kwa Madiba. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, na niwashukuru pia mashabiki na wanachama Young Africans ambao mlikuwa mnafuatilia mkutano huu. Kubwa nimewaomba tuanze sasa hivi kushiriki, hatua nimewaelekeza, tushiriki zaidi na zaidi na zaidi, tuweze kujijengea nafasi ya kuweza kupata fursa ya kusafiri na timu yetu kwenda kwa Madiba. Nafasi ni 10 tu, usichezee hiyo nafasi. Nafasi ni 10 kwenye mashabiki milioni 30. Unaweza ukawa wewe. Cheza kuanzia sasa hivi kuelekea kesho inshallah 3:30 Azam TV tutatangaza mshindi wa kwanza, kesho kutwa mshindi mwingine. Kwa hiyo endelea kucheza tu. Who knows? Pap, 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 pap. Aini kilango. Twende kwa Madiba. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kuna maswali?
Yapo.
Eh?
Yapo.
Shekhe. Kafa hawajaidhinisha nusu finali, unajua mnaga maswali kwenye press.
Ai, kuhusiana na hiyo twenzetu Madiba.
Hizi maswali.
Mimi naulizaje? Nauliza nini?
Njoo kwanza huku. Wazazi wako waone ada waliolipa shule imefanya kazi. Njoo.
Haya, hapo hapo.
Njoo hapa uonekane kile.
Hapa zinatosha.
Haya, uliza.
Nilikuwa nataka nijue umeweka utaratibu, kuna utaratibu ambao umeweka wa watu kwenda Madiba, lakini mtu mwingine labda sio wa Yanga na amechanga. Mimi nitajuaje haya mafuta au maji?
Swali zuri sana bwana kauliza. Tumeweka utaratibu wa kuondoka na mashabiki 10 kwenda kwenye nusu fainali South Africa kwa Madiba. Tutajuaje kwamba huyu sio Yanga? Hivi jamani, tunaposema kwamba hii ni historia Tanzania imetengenezwa, shaka tuzungumzie Yanga peke yako. Hapa ndio maana nimepigia simu hawa watu wa shooting hapa, nimewapigia simu. Maana yake hapa hatuangalie experience hii wewe tu kwa sababu ni Yanga. Unaweza ukawa wewe ni shabiki wa Mtibwa, unataka kupata experience ya semi final. Cheza, shiriki. Si ndio bwana? Kila Mtanzania opportunity hii ni ya kwake. Na ndio maana nimesisitiza mashabiki wa Yanga wafanye upesi kwa sababu najua wenye hamu nusu finali ni wengi. Kwa hiyo shabiki wa Yanga usisubiri shabiki wa Ruvu Shooting akupite aseme la mimi kwa nusu finali. Wewe Yanga sasa ndio uanze hizi kushiriki. Tuma. Hii ni fursa kwa Watanzania wote kwenda kwa Madiba kuiona nusu finali ya CAF. Wewe unafikiri kama sio Yanga nani ataenda nusu finali? Nani mwingine? Hamna. Hamna. Nani Azam? Azam FC wako Mtwara. Nusu finali ya CAF kwa Madiba ndugu zanguni. Nusu finali nyingine zipo Mtwara. Hauwezi kupata hii fursa kama haufuatilii habari za Yanga. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, fursa hii ni ya kila mmoja. Lakini mashabiki wa Yanga msikubali, mimi ndo neno langu, msikubali akatoka mshabiki wa Mtibwa huku akashiriki zaidi akaenda akasema na akapata hii fursa na Yanga nikawa nusu finali. Tucheze sisi kwanza, tushiriki sisi kwanza. Naamini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa Yanga wote 10 huko. Mimi naamini kabisa. Ndio mashabiki wenye furaha sasa hizi. Tunaweza tukashiriki huu mchezo na tukapata safari yetu ya kwenda. Swali la pili ndugu yangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Umeona? Umeona press za semi final zinavyokuwa eh? Ameanza na kusalimia. Hiyo ni kanuni namba 6 kwenye press conference nusu finali za CAF. Mwandishi kabla ya swali salimia. Karibu.
Mashabiki ambao wanakwenda na Yanga kwa Madiba. Vipi kuhusiana na baadhi ya kiasi kuweza kushiriki ilikuwa ni labda 700,000, bwana, ukienda utapata accommodation ambayo itakuwa iko hivi na hivi na hivi. Kwa mashabiki ambao wao labda wanaona bwana, mimi niko tayari kutoa kiasi hiki endapo labda Yanga wakitoa support, labda kama itakuwa ni nusu au kama ni robo au kama vyovyote, lakini itakuwa ni baadhi ya mashabiki ambao wako pamoja kwenda, kwa sababu tukiona mashabiki 10 sijajua ni mashabiki 10 ambao ndio watakuwa wanapiga makelele au wao, au kutakuwa kuna mashabiki ambao wao watakuwa wako tofauti katika masuala ya lipa namba.
Sawa. Swali lake bwana kwambia mmekuja na plani ya mashabiki 10, vipi mashabiki wengine kama nini na nini, safari na kila kitu. Ndugu yangu nilikwambia safari kutoka hapa, hiyo full accommodation ya kutoka hapa kuelekea South Africa, safari ya ndege hizo, sio mambo ya kusafiri hapo, taratibu za kusafiri, ufike kule ulale na kurudi, kosti yake ni dola 2000. Umeelewa vizuri? Sisi unashiriki kwenye hii opportunity, kwenye hii fursa kwa shilingi 2000. T shilingi 2000. Maana yake kama kuna huruma ya kwanza ni sisi tumtafutia mshabiki wa mpira wa miguu nchi hii. Hatukutaka wewe utupe sijui milioni ngapi sijui ngapi. Kwa 2000 yako inakupeleka kuiona nusu fainali ya Afrika ukiwa kwa Madiba. Kwa sasa hivi Watanzania utapima mwenyewe dola 2000 USD au T shilingi. Umeelewa shekhe? Dola 2000 au T shilingi 2000. Hii ni opportunity ambayo mimi ningekuwa siko Yanga sasa hivi ninapozungumza hapa nimeshacheza kama mara 20. Kwa sababu tumezungumza, hii ni experience ya maisha jamani.
Sio tu wewe usiangalie tu package ya kuangalia mechi. Angalia package unasafiri nao pamoja, umepewa merchandise za timu unazo, unapiga kule training zote unahudhuria. Kaka, hakuna zawadi kubwa kwa shabiki kumpatia kama hiyo. Na sisi tunatengeneza hii historia ibakie kwenye vizazi. Kwa tunaamini mashabiki wa Young Africans kwa shilingi 2000 yako opportunity ipo karibu kwako kwenda Afrika Kusini. 2000 tu. Shilingi 2000 tu, opportunity ipo mlangoni kwako kwenda kwa Madiba. Lakini the more unacheza ndio the more opportunity inakaribia. Wewe weka 2000. Na umeuliza sana na watu wamesahau kumbukumbu namba. Au hujasahau namba ya kampuni 553111.
Lakini pia na kupongeza kwa sababu ni kijana mwenzetu katika klabu ya Young Africans, umeweza kufanya vizuri. Sasa hivi umekuwa afisa habari ambayo tunaweza kusema umefika semi final.
He. Ngoja bwana, ngoja. Bana wewe kamera mbona haimgeukii huku? Geuzia kamera huku bwana, eh?
La pili sasa, swali la msingi, nataka unisaidie kitu. Manake Ahmed Ally wakati anashiriki mchuano wa CAF alikuwa anasema ni msemaji wa CAF. Tunajua jeshini unakopanda vyeo au mkuu wa mkoa anapotoka mkuu wa wilaya na kuwa mkuu wa mkoa, kuna status inapanda. Manake wewe ulikuwa afisa habari wa Young Africans, lakini sasa hivi umefika semi final. Status yako kama wewe tukuiteje, yani cheo kwanza kianze status, afu kwa hiyo utusaidia.
Eti swali zuri. Ndugu zanguni, siku ya kwanza naingia kwenye kiti cha kuwa afisa habari wa Young Africans. Kama mnakumbuka maneno yangu niliwaambia. Si mnakumbuka vizuri? Kama mnakumbuka maana yake, mimi niko hapa kusherehekea mafanikio ya Young Africans. Kama kuna status atakuwa ipande status ya nani? Ya Yanga. Si umeelewa Sheikh? Ah, mwingine ni mbwembwe tu hizi. Ni mbwembwe tu, lakini kama kuna status inatakiwa ipande nchi hii ni status ya klabu inaitwa Yanga. Kuwa sio msemaji wa CAF, sio msemaji wa TPL, sio nini? Mbwembwe tu hizo. Lakini status kubwa ambayo unaitafuta ni klabu yako, taasisi yako ipate heshima yake inayostahili. Na mimi naamini saizi kwa kufika hatua nusu fainali Young Africans, heshima yetu imekaa mahala pake. Maandiko ni mengi mtandaoni, mengi kweli kweli, lakini wote mnajua heshima ya Yanga haihitaji utetezi. Yaani unajua kuwa mwandishi uandike makala nyingi ndio utetee Yanga. Yanga imeitetea yenyewe. Tumesimama, tumekwenda semi final, na kama Yanga wote, sio peke yangu Sheikh, Yanga wote tunajivunia na hilo swala. Mimi nitakuwa mwongo sana, najivunia sana. Ndio maana nimekwambia Sheikh, kwenye hichi kiti cha afisa habari wamepita watu waliokuwa bora pengine kuliko mimi, ndio bwana, watu wenye ujuzi kuliko mimi, wataalam kweli kweli kuliko mimi, lakini Mwenyezi Mungu amenichagua mimi. Bwana wewe kuwa na hiyo nafasi, mimi siwezi kutoka kama wewe a. Mimi kama kuna sifa ipewe Yanga, na kama kuna sifa zaidi apewe Rais Engineer Hersi Said, kwa sababu wakati anasema anaenda kuwaamini vijana kwenye kufanya kazi, watu hawakuamini. Ki Mwenyezi Mungu amesimama naye, hao vijana wamedeliver kazi na timu, mambo yanakwenda. Kwa hiyo tumshukuru kwa hilo. Swali sasa, swali kwa la mwisho hapa. CAF unajua wanataka maswali specific, umeuliza tumemaliza. Sawa.
Asante. Wakati unaelezea safari ya kikosi kuelekea mkoani Singida, umetaja ratiba ya mchezo mmoja tu pekee wa ligi wa tarehe 4. Wakati ratiba tulikuwa tunafahamu ni kwamba kuna michezo miwili, wa ligi pamoja na wa FA wa tarehe 7. Vipi, ni mchezo umeondolewa?
Tunacheza tarehe 10 mechi ya kwanza nusu finali ya kombe la shirikisho la CAF. Tunafanya mawasiliano na kwenye mazungumzo. Swali lako kwa upendo ndugu yangu na CAF.
Naitwa Hussein Shakila ya TBC. Kazi kubwa mpaka kufika hatua ya nusu fainali. Ingawa ni mapema sana, lakini kwa faida labda ya watu ambao wanafahamu kwamba Yanga sasa hivi wako nusu fainali, mmejipanga vipi kuhakikisha na hiyo hatua mtavuka? Sasa mkiangalia mnaenda bondeni kwa Madiba kukutana na Marumo Giants, mmejipanga vipi?
Oe, tupeleka mbali. Namba moja tunataka tuwacheke tarehe 5. Wewe usikimbize.
Programu yetu namba 1 ni kumcheka ubwana tarehe 5. Tumetangaza viingilio hapa. Tarehe 5 tunakwenda kumcheka. Namba 2, tunataka Watanzania, mashabiki, wanachama wa Yanga na Watanzania wote washiriki hiyo opportunity, twende wapi? Yaani hiyo ndio kazi yetu sasa hivi ya msingi. Masuala ya team tactical, profesa yuko pale shaka. Wala usiwe na wasiwasi. Yaani Yanga usiwe kabisa kuhusu Profesa Nabi. Yuko pale Profesa Nabi, yuko pale Cedric Kaze, wapo wataalamu wa kutosha pale. Wanajua jinsi gani timu itashinda kwenye pitch. Sisi viongozi na mashabiki sasa hivi, viongozi tuna support timu tunachokihitaji, lakini tunaangalia furaha ya mashabiki wetu. Tunawapa kile ambacho wanastahili kukipata, waende wakafurahi tarehe 5 kwenye hii Wananchi Comedy Festival, lakini pia kuanzia sasa hivi waanze kushiriki mara kwa mara, mara kwa mara, waweze kujishindia tiketi za kusafiri kwenda kwa Madiba. Hiyo ndio focus ambayo tuko nayo sasa hivi shehe wangu. Maswali yameisha, niwashukuru sana ndugu zanguni na karibuni tena wakati mwingine.